Tununue angalau mashine zinazo 100 200 za umeme, halafu tusizigawe hovyo. Tushirikiane na halmashauri kwa sababu wao wana 10%. Unapokipa kikundi mashine au vile vikundi mnavyovipa mashine, halmashauri itambue vikundi vya kuwapa, ili halmashauri itumie 10% yake kuvikopesha vile vikundi, ili kuwe kuna mzunguko wa ununuzi wa mazao na kufanya trading. Kwa sababu unaweza ukanipa mashine, mimi na wenzangu hatuna mtaji, hatujasajiliwa halmashauri. Sasa pale kuna mikopo ya halmashauri ambayo haina nini? Haina riba. Kwa hiyo ni lazima bodi sasa ifanye kazi na local government authority kwenye empowerment program. Bodi, msinunue tu mashine na kwenda kugawa, mfanye kazi na vyama vya ushirika kwa ajili ya zoezi hili. Nimalizie kwamba kutoka moyoni nawashukuru sana viongozi wa chama wa mikoa inayozalisha korosho. Mimi na wao ni wajumbe wa halmashauri kuu. Hawa wazee hawa, kukitokea jambo unaona wananivuta mara nyingi sana nje. Ikitokeaga tu break unaona umedakwa na watu wa korosho. Mnajadili hoja, tunalumbana, tunaelewana. Nawashukuruni sana kwa kuisaidia serikali kwenye reform. Kama sio nyinyi kusimama na serikali, tusingefanikiwa kwenye reform ya TMX system wala centralized system ya payment. Tusingefanikiwa. Nawashukuru sana wakuu wa mikoa. Mmenirahisishia kazi yangu sana kama waziri wa kilimo, mimi na wenzangu. Mimi siwezi kuzungumzia mnataja mafanikio na nini. Wizarani mimi wananitaniaga wenzangu, wananiambia, waziri wewe huriziki hizi hatua tulizopiga. Yes, tumepiga hatua, lakini kuna potential ya kupiga hatua kubwa zaidi. Nawashukuruni sana wakuu wa mikoa sana, hasa tunapobadili mifumo. Kuna kuaga na kelele. Nilimpigia juzi dada yangu Halima wakati tuko kwenye nane nane, nimepigwa pressure kweli kweli mfumo wa stakabadhi. Nikampigia Halima, Halima, mnaonaje tuache mfumo wa stakabadhi kwenye mikoa yenu ya Central Corridor na nini na nini? Naona napigwa pressure. Halima akasema tena usirudie. Useni usirudie, usikubali. Hakuna. Nikasema ah. Nikampigia mkuu wa mkoa wa Manyara. Nikampigia mkuu wa mkoa wa Dodoma. Nini ninachotaka kusema? Reform yoyote ina matatizo. There is no perfect system. Na hakuna mfumo sahihi. Ndio maana hata Mungu alileta mitume na nini kwa sababu anajua kuna matatizo. Na ndio maana tunaenda kanisani na msikitini kuhubiriwa kila siku. Hii mifumo itakuwa ina mapungufu. Itakuwa ina nini? Ndio maana tumeajiriwa na serikali ili kukabiliana na mapungufu. Kama yasingekuwepo matatizo, hakukuwa na sababu ya sisi kuwepo. Kwa mimi nawashukuruni. Tumeanza kujenga mfumo wa TMX, stakabadhi ya ghala, kopra. Maana yake hii nchi siku moja tutakuwa na commodity exchange. Tukiwa na commodity exchange na strong warehouse receipt system, tutakuwa hatuogopi swala la bei kuanguka. Sasa hivi tunaogopa kwa sababu wakati sisi tunazalisha na wenzetu tunapishana nao kidogo, na wenyewe wanazalisha, tunapeleka kwenye soko hilo hilo. Kwa hiyo tunafeli kuteka advantage ya hedging. We will only reach there siku tukiwa na proper commodity exchange platform and strong warehouse receipt system. Ndio maana Bangu na matatizo yake yote namvumilia, kwa sababu naamini hii ndio njia ya ukombozi, lakini tutafika tu. Sasa niwaombe nyinyi wakulima, nyinyi, juzi kwenye nane nane watu walinishangaa wakati naongea, dadangu Halima alikuwepo na wengine. Nikasema sisi wana CCM tunapoenda kuomba kura, especially kipindi hiki cha uchaguzi, Tunaenda kutafuta cheap popularity ili nishinde kura za maoni kwa kudestroy misingi iliyowekwa kwenye sheria na misingi iliyowekwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nikawa nasema hii ni jambo la muujiza. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, wewe ni mwenyekiti wa chama hiki, lakini ni rais wa nchi hii. Mimi Hussein nataka nishinde kwa sababu natoka kwenye pamba, ninabomoa mfumo tulioujenga kwa jasho na damu kwa miaka mitatu, kwa sababu nashangiliwa. Na wanaonishangilia nani? Wakulima. Kwa nini? Kwa sababu vyama vyetu vya ushirika vimeshindwa kufanya kazi yake ili kuweza kumlinda mkulima inavyostahili. Siku vyama hivi vikiwa vina uwezo wa kuwapa wakulima advance payment, vikiwa vina uwezo wa kuwakopesha, vikiwa vina uwezo anataka kupeleka mtoto shule, tutaondoa side selling, tutaondoa matatizo yote yaliyoko. Lakini sasa hivi bado hatujafika huko. Kwa mimi ni waombeni, tusibomoe mifumo tuliyoijenga kwa zaidi ya miaka 4. Hii mifumo kwanza inawasaidieni kama serikali kuwa na transparency, kujua mauzo, kujua mapato, kujua kila kitu. Nawashukuru vyama sana, vyama vya ushirika vya korosho. Asanteni sana. Mimi na nyinyi na mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika. Katika mtu huwa anasema mara nyingi tu ambaye nimeshawahi kumfukuza kazi kwenye simu wakati hata hayo mamlaka sina, ni ya rais, ni huyu jamaa. Lakini leo we are here. Tunagombana for a good cause. Kwa kweli Ndiege ni msabato. Ijumaa saa 12 ndio mwisho wa shughuli. Lakini amekuwa ni msabato ambaye anavunja utaratibu kwa sababu mara na mimi bahati mbaya usiku ndo nasoma message, napokea simu na nini. Kwa hiyo naweza nikamtwangia siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya ibada. Unamuona anakutafuta baada ya dakika 5, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa kwenye ibada, si unajua leo ni Sabato. Naambia sawa, na hii ni kazi ya Mungu vile vile. Nakushukuru sana bro. Thank you very much. Amekuwa mtu supportive sana. Namshukuru sana mtu wa TMX, namshukuru Bangu sana. Wamekuwa very supportive. Wakati tunaanza TMX, leo nataka niwapeni story nchi bwana. Tumeanza stakabadhi TMX system msimu wa kwanza, sababu nakumbuka tumeanza msimu wa kwanza tukafeli. Watu wa ushirika walikuwa hawataki. Yeah. Tukaenda msimu wa pili ngoma ikadunda. Msimu wa tatu tukabadilisha strategy, tumeanza. Sasa huyu jamaa amepitia matatizo sana. Likatengenezwa jungu nchi ili muone hii nchi ilivyo bingwa ya majungu, kwamba huu mfumo wa TMX ni dili ya waziri wa kilimo. Kila kilo inayouzwa ameweka back office, anachanganya sijui yani unajiuliza how, alafu anachezesha pale bei, anavuta hela. Yani yule jamaa akakamatwa yule na vyombo, kaenda kupigwa drili, kuhojiwa. Sasa TMX haiko Wizara ya Kilimo, back office ya TMX haiko wapi? Sasa nikawa najiuliza, nchi you can just be an ordinary person tu, ukawa na mi waziri, kazi yangu naingia, naangalia mafaili, kesho naenda bungeni, nakaa, naongea, naondoka. Angekuwa mnafiki kwa sababu sikakamatwa basi, si anahojiwa, si angesema inawezekana. Sasa na yeye anawashangaa wanaomhoji, inawezekanaje? Leteni na nyinyi watu wenu wakae hapa, wasimamie shughuli. Ndio hii ndio. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa na wewe mkuu wa mkoa unalamba, Kwa wilaya na wewe unalamba, ni sijui umenielewa lakini. Halafu inakuvunja moyo siku ya mwisho unasema kwa nini nahangaika na hili kitu, si niliache tu. Lakini I thank you very much kwamba ulisimama. Leo tunao mfumo wa TMX, Warehouse Receipt System, COPRA. COPRA ilitakiwa ianzishwe mwaka 2009 kwa mujibu wa sheria. Ni kwa sababu inamuondolea waziri wa kilimo mamlaka. Yaani yule dada wa COPRA akifanya maamuzi, mimi sina mamlaka. Kachukua mamlaka mengi. Kulianzisha hilo dude ni shughuli. Leo tuna system. Ziko perfect? No. Zina changamoto. Tukabiliane na matatizo, sio kuua mfumo. Tumeanza kusajili wakulima. Iko perfect? No. Tupambane nayo. Tu perfect system ya kusajili wakulima kwa kuhakikisha kwamba tunapomsema Hussein ni mkulima na mikorosho 50, kweli 50 anayo. Tuta resolve a lot of problem, tuta formalize sekta yetu, tutaendelea kwenda mbele. Hili ni ombi langu kwenu. Nyinyi ndio wenye sekta, wadau. Chama kinatuunga mkono. Makatibu wa mikoa wapo hapa, wenye viti wa mikoa wapo hapa, serikali yote iko hapa. Maana yake wote tunaongea one language. Sasa hivi nimemwagiza Francis kununua bulldozer, excavator, mashine za kuchimbia visima na nini, wameshatangaza tenda. Maana yake tutaenda kutoa huduma kwa wakulima. Tumeanzisha Maranje. Mheshimiwa Rais, unajua watu wote walikuwa wanatuona wehu, unakumbuka? Ya hii haliwezekani. Lakini ngoma si ndio hiyo? Industrial Park. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ile Industrial Park ikikamilika, mpango wetu sisi kama wizara kwenye ruzuku ni kuja kutoa ruzuku ya umeme ndani ya Industrial Park ili kupunguza gharama ya umeme. Maana yake bei ya mkulima itakuwa stable kwa kusubsidize electricity kwenye processing. Ndio jukumu letu. Na haya sio ya Hussein tena. Nashukuru Mungu bwana, hata leo nikiwa sipo kwenye master plan ya Wizara ya Kilimo ya 2050 imo, kwenye strategy ya 2030 imo, na mazao yamesemwa pale, korosho, pamba, ambayo industrial parks tutazisubsidize kwa umeme. Wakulima watakuja kuhoji. Leo vyama vimeanza kujenga viwanda, TANECU wameanza, TAMCU nadhani tulikubaliana, si ndio mwenyekiti wa TAMCU? Si ndio? Na mmeanza mchakato? Yes. Kwa hiyo TAMCU na wenyewe watajenga kiwanda chao. Bodi ya korosho watajenga kiwanda chao. TANECU wanaendelea na tulichokubaliana. Tutaanza value addition. Tutauza karanga. This cannot happen overnight. Hata sisi tuliokaa hapa, siku tukiwa kwenye climax ya Maranje, tunaweza tukawa hatupo kwenye nafasi zetu na tunaweza tukawa hatupo hata duniani. We are enjoying kwa sababu kuna watu walifikiri for this generation. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kufikiri for the next generation. Na ni lugha ngumu kweli kweli, kwa sababu tunataka kufanya mambo ya leo. Pale bungeni mbele yangu anakaaga mzee Mkuchika, Comrade Mkuchika. Sasa mimi nilikuwa shida za korosho nyingi. Kwa hiyo ukitaka kwa unapiga story na mzee Mkuchika. Mzee Mkuchika atakueleza matatizo yaliyoko TANECU yote. Siku inayofuatia mimi baada ya hapo naita mradi sina TANECU. Kwa sababu hii dunia hatuna knowledge yote sisi, sio? Kuna watu walitangulia walikuwepo. You don't need to reinvent the wheel. Kuna watu walifanya. Kwa hiyo to take advantage ya knowledge ya watu walionayo, kuangalia walikosea wapi, then si to reform to hayo matatizo madogo, twende mbele.
Kwa mimi nimalize kwamba tunaenda msimu ujao, na ninatangaza kwamba maandalizi ya msimu mpya nimeyafungua rasmi. Tuanze maandalizi ya masoko kwa ajili ya msimu ujao wa kilimo korosho. Tunaenda kwenye msimu mpya. Msimu huu mpya ni msimu wa uchaguzi vile vile. Sasa niwaombeni tusifanye maamuzi kwa sababu eti ni mwaka wa uchaguzi. Tufanye maamuzi kwa sustainability ya sekta. Sijui naeleweka eh? Unajua bana, tufanye hivi kwa sababu unajua mwaka huu uchaguzi eh? Kura za Samia kwa wakulima wa korosho zipo tu. Why? Kwa sababu kipindi chake kifupi hiki cha temu ya kwanza alichofanya kazi, amefanya kazi kubwa sana kwenye mazao ya kilimo. Ndio maana hata leo bei za mbaazi zinashuka, mtikisiko unatokea, tunaendelea, manunguniko yapo, lakini si tatizo tulilolitengeneza sisi, na wakulima wanajua. Miaka mitatu minne iliyopita tulisema tufanye wakulima wa korosho tufanye diversification. Mnakumbuka wakuu wa mikoa, tukasema kwamba lazima mkulima wa korosho awe na mbaazi, awe na ufuta, awe na korosho, ili awe na cycle ya production throughout the year kuliko kutegemea zao hili moja. Tumeshafika hapo. Tunahitaji kuwekeza nguvu tu kuongeza productivity, kuongeza uzalishaji wa wakulima, kwenda kwenye value addition, kuongeza maghala. Ndicho tunachotakiwa kukifanya sasa hivi. TPA wametupunguzia stress, ila mimi ndo nawashangaa wao. Yaani katika watu nawashangaa ni Tanzania Port Authority. Yaani mimi ningekuwa wao leo ningeenda kujenga maghala pale Mtwara ya kutosha bandarini, kwa sababu wakulima si hatupendagi vitu vya bure. Kwani tukipeleka korosho ghalani hatulipii jamani? Hatutaki service ya bure. We will pay you. Bandarini wanatakiwa kuongeza maghala, na mimi nitamwandikia kaka yangu Mbarawa profesa barua kabisa kumwomba ajenge maghala kwenye bandari ya Mtwara. Tunataka kufika tani 700,000. Mwaka huu tumefika tani 526,000, 400,000 zimekuwa exported. Only 5% ya hiyo ndio imepita Dar es Salaam. Hatuna warehouse ya kutosha. Kwa sababu tungekuwa na warehouse ya kutosha, hizo hizo warehouse tungeweza kuzitumia na kuzisajili kama sehemu ya trading ikafanyikia pale pale bandarini. Kwa hiyo tutaendelea kuongea na wenzetu wa bandari kwa ajili ya kuwekeza. Kwa mimi niwashukuruni sana. Naamini wenye viti wa chama, uchaguzi wa mwaka huu korosho haitokuwa sababu ya nyinyi kama kura kupungua, mtakuwa mna sababu zenu. Sisi tutakuwa hatujawasababishia, si ndio mzee Mlao? Lakini naamini vyama vipo na chama kimefanya, serikali imefanya kazi yake kwenye korosho. Sina hofu juu ya uwezo wa chama chetu kushinda kwenye mikoa yetu ya korosho bila shida yoyote. Nimemtaka Francis tuanze kupuliza kwa kutumia drones. Si ndio mzee?
Tumeanza majaribio matatu.
Mmeshaanza? Yes. Wameanza majaribio, sio muda mrefu tutatumia,
Pia nimenunua kutoa na trekta boom sprayer kwenye mashamba makubwa.
yes, boom sprayers za tractors kwenye mashamba. Kwa hiyo tutaanza kutumia technology, tumeshaanza kununua drones, tunafanya nini ili kuhakikisha precision agriculture ina take place kwenye upuliziaji wa dawa. Tumeona mafanikio yake kwenye pamba. Tumefanya trial kwenye pamba, tumeona matokeo yake. Kwa hiyo sasa tunaileta hiyo technology kwenye nini? Korosho. Sichukii nikisikia mkulima wa korosho katumia dawa ya korosho kuhudumia zao jingine. Unajua uzuri wa ile dawa bwana, hamwezi kuigeuza chakula, si ndio? Eti mzee, hivi huwa mnaitumia kwenye mazao gani? Kwa hiyo skimu ya subsidy itaendelea, na wahakikishieni. Na ilani ya uchaguzi mpya imezungumzia clear ruzuku ya mbolea, ruzuku ya pembejeo kwa wakulima na matrekta na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wakulima waishi kwa amani.
Kwamba ilani ya uchaguzi itakayoanza kutangazwa kuanzia tarehe 29 mwezi huu imetoa priority kwenye sekta ya kilimo kwa kiwango kikubwa sana. Miaka 5 ijayo itakuwa ina heri nyingi sana kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri. Mwenyezi Mungu awajalie turudi Mtwara na Lindi na maeneo mengine yetu ya korosho, tukapigane, tuhakikishe kuwa Rais Samia naye anapata haki yake ili tuweze kukisaidia chama chetu kishinde vizuri. Wakuu wa mikoa, zile za usimamizi zitaendelea kuwepo kama kawaida na wakuu wenu wa wilaya. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna jambo, mimi ni phone call away. Kukiwa na tatizo msisite kunitafuta ili tuweze kuhakikisha kuwa maandalizi ya msimu ujao na yenyewe yanakwenda vizuri na msimu wa masoko unakwenda vizuri. Vyama vya ushirika, na niwaombe wakurugenzi, payment center pelekeni wahasibu. Wasaidieni mweke wahasibu wenu wa halmashauri kwenye payment center zile za vyama vikuu vya ushirika, ili tu facilitate na kuhakikisha kwamba ulipaji wa mazao kwa wakulima hauchelewi kwenye korosho mwaka huu. Kaka yangu Odo na mkuu wa mkoa wa Ruvuma, naongea ongea na mwenzangu waziri wa fedha. Kwa hiyo mambo yakiwa mazuri mnaweza mkaona NFRA inaongeza kwa ajili ya kuendelea kukusanya mahindi. Kwa hiyo msiwe na hofu, vituo ni vichache nafahamu, lakini tunafanya mazungumzo ndani kuhakikisha kwamba tunafika. Tutaendelea kusapoti mbaazi, ufuta, dengu, choroko kwa sababu globally bado ni biashara kubwa. Mwaka huu kwa mujibu wa International Trade Center tumekuwa watu wa pili duniani kwa ajili ya mbaazi. Yaani tumekuwa ni nchi ya pili duniani kwa ajili ya zao la mbaazi. Kwa hiyo ni matarajio yetu sisi kwamba we still have position ya kuweza kufika mbali sana.